Kijiji cha Nyakongo, wadi ya Gesima, eneo bunge la Kitutu Masaba, wameteketeza nyumba ya mshukiwa baada ya kupatikana mwili wa mtoto wa miaka 5 aliyehusiana naye. Mtoto huyo alikuwa amepotea kwa siku 3 kabla ya kupatikana akiwa ameuawa ndani ya nyumba ya mshukiwa. Hasira za wakazi zilielekezwa kwa jamaa huyo ambaye baadaye aliuliwa, huku polisi wakianzisha uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo. Viongozi wa eneo hilo wameomba utulivu na kuhimiza jamii kushirikiana na vyombo vya usalama ili haki ipatikane.
Wakazi wa kijiji cha Nyakongo wamegubikwa na hofu kufuatia kupatikana kwa mwili wa mtoto Joy Okara mwenye umri wa miaka 5 aliyeuawa siku 3 baada ya kutoweka.
Ripoti Jumapili, mtoto wangu amepotea. Jumatatu nikaandika OB. Maaskari walikuja hapa wakatafuta mtoto, nikapiga nduru, watu wakakuja wakaanza kusaka mtoto, tukatoka barabarani huku tukateremka kusaka mtoto. Mimi nikafika hapa katikati nikasikia nduru, mbona nduru imechacha? Ati mtoto wangu amekufa, amepatikana kwa boma ya mtu ambaye aishi huko. Mtu anasema vile walikuwa namuua, anasema ati mimi kazi nilipewa nimemaliza. Sasa nani alimpea kazi akaua mtoto wangu? Si angeniua mimi sasa.
Sisi tunahuzunika kama familia, kama wenye kijiji, vile amedefile mtoto mdogo na alikuwa amechimba hata shimo ya kumzika.
Kwa mujibu wa wanakijiji, mwili huu ulipatikana katika chumba cha mshukiwa Zakari Momanyi anayedaiwa kuwa mjomba wake na kwamba amekuwa na historia ya uhalifu.
For the first time Zakari ni mkarakali kidogo hivi anakabara vitu, lakini ni saa kwa hapa nyumbani kuna mtoto wake alidunga kisu akachukuliwa hospitali. Zakari akasema mtoto amegonjeka kwa tumbo, lakini huyo mtoto akapatwa amedungwa kisu.
He has been a very difficult criminal in this village. So tulikuwa tunamshuku mambo mingi.
Wakazi wenye ghadhabu waliteketeza nyumba ya mshukiwa huyo aliyekuwa ametoroka kabla ya kukamatwa eneo la Rioga na kupigwa hadi kufa.
The chiefs hawafanyi kazi yao vile inafaa. So ni watu wanapenda mambo ya bribes, watu wanapenda mambo ya kuongaongwa na they are not keen with the family affairs. Sana sana wakiitwa wakati msiba ama kitu kama hii kimetokea.
Wito umetolewa kwa machifu na vyombo vya usalama kutekeleza majukumu yao vilivyo. Kombo Alfayo, TV47, Nyakongo, Nyamira.
Shukran Kombo Alfayo kwa taarifa hiyo.